Wa uwekezaji UTT AMIS umekusanya zaidi ya shilingi bilioni 240 katika kipindi cha miaka 10, lakini baadhi ya wananchi bado hawajafahamu lolote kuhusu umuhimu wa mfuko huo. Mfuko wenyewe uliundwa kwa lengo la uwekezaji wa pamoja na watu kupata faida itakayowaendeleza kimaisha kwa kufanya shughuli mbalimbali.
Changamoto moja ambayo ni kubwa sana wakati mwingine ni ukubwa wa nchi yetu. Nchi hii ina watu takriban tunasema sasa hivi tunafika na naweza kusema hata milioni 50 labda tunafika sasa hivi. Lakini sasa jinsi ya kuwafikia, kwa sababu tuko scattered. Na mnafahamu kwamba media na zenyewe pia zina cover limited area. Sasa pamoja na kwamba media zina cover limited area, lakini pia kuna challenge nyingine sasa hivi ambayo ni cost ya media. Sasa much as tumekuwa tukipata ushirikiano, lakini pia kuweza kuwa na budget za kutosha kuweza kuwafikia Watanzania wote kwa mara moja pia imekuwa ni challenge kwetu.
Hivyo baadhi ya watu waliozungumza na Azam News wameomba elimu zaidi kuhusu mfuko huo.
Jumla ya rasilimali zilizoko kwenye mifuko yetu ni bilioni 247. Kati ya hizo bilioni 217 ni za Umoja Fund. Kwa hiyo Umoja Fund ndio mfuko wetu mkubwa kuliko yote na ndio ambao unaongoza kwa ukubwa katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja hapa Tanzania.
Sababu watu wengi tunajua hatuna ile tabia ya uwekezaji au ya kuweka akiba. Kwa kuanza, mwekezaji wetu wa mwanzo aliweka kwa shilingi 70 kwa kipande, lakini mpaka sasa kipande kiko shilingi 468. Tukienda kwa upande wa asilimia tunaona kwamba imekuwa kwa asilimia 551, ambayo sasa nikienda mwaka kwa mwaka inaonyesha kwamba karibia kila mwaka huyu mtu amekuwa akipata faida wastani wa asilimia.
Mimi sielewi vizuri. Mimi ni kiasi cha kueleweshana.
Mimi nasikiaga sikiaga tu, sielewi maana yake ni nini, maana hatuna ufahamu wa lolote. Mimi naona labda wapite kwa wananchi wapate.